Haya sio matokeo mepesi kuyapokea, lakini ndo mchezo wa mpira wa miguu. Kuna kushinda, draw, lakini pia kuna kupoteza. So leo ni siku mbaya kazini, tumepoteza. Yeah, kwa hiyo tunajipanga kuelekea mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Pamba. Kutokea mchezo wa leo kuna mambo mengi ya kujifunza, hasa namna gani ya kucapitalize hizi game za mwisho, concentration na focus kuelekea, I mean, dhidi ya mipango ambayo tunakuwa nayo kama team kuizingatia hasa maki tumepoteza dakika ya pili ya mchezo, mwanzo wakapata goli kupitia kona ambapo wachezaji wetu walikosea kujiposition, tukawapa jamaa free header wakapata nafasi kufunga, lakini dakika 35 kipindi cha kwanza pia wakapata confidence zaidi baada ya kupata goli la pili. Tupo wakati mgumu, lakini tuliweza kuja vizuri na mpango mwingine second half ambapo unaweza kaona tuliweza kudominate mchezo zaidi, lakini na nafasi ilipatikana kwa uchache, lakini tumeshinda kuzitumia. So that's football.
Ya, nafasi kweli ni mwalimu, timu imetengeneza nafasi, imeshindwa kuscore. Unadhani ni ugumu wa mchezo au ulikuwa ni ubora wa Azam?
No, mpira wa miguu uko si kila nafasi inayopatikana itatumika kwa sababu hawa ni binadamu, errors zipo. Kwa ni mambo ambayo ya kuendelea kuyafanyia kazi na tuweze kuona wakati ujao kama tutaweza kurekebisha hilo.
Mabadiliko tuliyoyaona leo ni ya kiufundi au kuna wachezaji wanakosekana kiafya?
Yeah, kuna wachezaji wengi sana tumewakosa leo. Tumekosa magolikipa wetu wote namba 1 na namba 2 wote hawapo. Tumekuwa na changamoto ya center back yetu kiongozi, tumekuwa na changamoto ya midfielder Sam Gwalala alipata changamoto mwishoni kabisa hapa jana jioni, lakini pia tumepata changamoto tangu mwanzo hatuna winga yetu Bakari. So unaona ni timu ambayo tunajaribu kuorganize, na kama umeona leo vijana wengi wamekuja, tumewapa nafasi angalau waweze kuonyesha talanta yao.